Nimepewa majina ya watu 24 hapa Tarime tu waliotekwa. Hii ndio kazi ya polisi. Ukisoma ibara ya 13 ya katiba inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Na watu waliopewa wajibu wa kulinda raia na mali zao ni askari polisi. Ndio maana tunapokwenda shambani tunafanya kazi ngumu, tunatafuta fedha, mwisho tunalipa hawa askari wote ili watulinde. Kazi yenu sio kufuatilia mikutano ya Chadema na Heche, mko nyuma ya Heche, ni kulinda raia. Naongopa mimi? Familia ya Sinda imemtaja kwa jina Bwana Resio, watu 24 na nitawasoma hapa. Na watu wa Sirari mnisikilize, hili ni jambo kubwa kubwa sana, kubwa mno. Iko hivi: Martin Luther King Jr., mpigania haki wa watu weusi kule Marekani, alisema hivi: We must learn to live together as brothers. Narudia, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Nataka kuieleza kwa Kiswahili na kuikulia mnielewe. Maana yake anasema nini? Anasema hivi, ni lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au kama kaka na dada au kama kaka na kaka. Lazima, anasema we must, sio ombi, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au tuangamie wote kama wajinga. Maana yake ni nini? Maana yake lazima tujifunze kuteteana. Si ndugu yako akipata shida utaacha kumtetea? Anawaambia watu weusi waliokuwa wanauawa na wazungu wakati ule, kama leo tunavyotekwa na kupotezwa, kwamba tusipoishi pamoja kama ndugu, tatizo la Sinda liwe la kwako, tatizo la huyu kijana anaitwa Isaya liwe lako, tatizo la Toru liwe lako. Kuteteana, kulindana, kufuatiliana, kusaidiana. Tusipojifunza kuishi hivyo kwa lazima tutaangamia mmoja mmoja kama wajinga. Ndicho anachosema. Tuege mtu mmoja akikamatwa hapa, ni Sirari nzima imekamatwa. Bila nyie Jumaidi alikuwa amekufa. Uongo kweli? Nasema uongo? Bila Sirari kutoka kwa wingi na bodaboda kufukuzia watekaji wakaishia kumpeleka kituo cha polisi, leo Jumaidi asingekuwepo. Kama tungefanya hivyo kwa Toru, Toru angekuwepo. Kama tungefanya kwa Sinda Geteba, Sinda angekuwepo. Sisemi Sinda kwa sababu mimi Sinda alikuwa binamu yangu. Nani binamu yangu? Lakini penyumo manyiriga, mimi Sinda alikuwa ananipinga kwa nguvu zote. Na alikuwa anaumiza mpaka watu wa Chadema. Uongo kweli? Lakini mimi sijawahi kutaka duniani hapa hata adui yangu apotee. Hebu jiulize familia yake, watoto wake. Angalia huyu binti hapa anajiuliza, mume wangu yuko wapi? Atarudi? Amekufa? Fikiria hiyo anguish, fikiria hiyo anguish, fikiria huo uchungu kwamba wewe kijana ambaye ni askari unafanya kazi yako hapa, Ukienda nyumbani usimkute mke wako na hujui ameenda wapi, inakuwaje? Uhuni. Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe, afunguliwe kesi, familia yake maniga tata morali, anakosa alilofanya. Watu 24. Sinda Samson Geteba alitekwa tarehe 6 mwezi wa 8. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 amekamilisha mwaka mzima tangu siku alipochukuliwa. Mama yake amekufa, amepata shida, akapata pressure, akafa. Familia yake imenyanyaswa, polisi wanaenda kuvamia pale kwao. Kwa nini? Siza Keheta amechukuliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka mmoja na siku kadhaa. Anthony Mseti alikuwa na Siza tarehe 25 mwezi wa 7. Nyangoko Skonstraus walikuwa wanamuita Nyangoko Kina tarehe 15 mwezi wa 6, mwaka mmoja na miezi miwili. Musa Juma Burule tarehe 23 mwezi wa 3 Toro, mwaka mmoja na miezi mitano. Daniel Chonchorio tarehe 26 mwezi wa 4 2024, miaka miwili sasa. Simon Waitara Sabai tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Moroga Gati Wankwi tarehe 8 mwezi wa 12 2024. Joseph Mtiba 10. Simon Mogole Kemanga tarehe 9 mwezi wa 5 2025, mwaka mmoja na miezi mitatu. Gimase Joseph Gimase tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Joseph Mwita Chacha tarehe 3 mwezi wa 10 2024, miaka miwili. Isaya William Ouma tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Marwa Chacha Timas 15 hii. Jamhuri Swagi Marwa namba 16. Werema Gisiri Werema tarehe 1 mwezi wa 2 2025. Richard Kayanda Tongoli, Wilson Tongoli, Nyang'anyi William Ibrahim, Peter Matiko Maro tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Mliba Magahu, tena huyu alikuwa mwenyekiti wa kijiji wa CCM kule Itilio. Sylvester Nyangi Nyeimaga naye alikamatwa Itilio. Watu 25 kutoka kwenye eneo moja tu la wilaya yenye wakazi wasiozidi 200,000, watu 25. Nchi kama ya Israeli, mtu wake mmoja akiuawa, nchi inaingia vitani. Mnajengea miti au mnajengea ng'ombe watembee hapo? Barabara ni kwa ajili ya nini? Mnapokuja hapa kuongea ujinga, si tunaleta maji. Unaleta maji kwa ajili ya nini? Bila hao watu wote wakifa, mtaleta maji ili mfanyeje? Mfanyie nini? Kama watu wote eventually watatekwa. Watu wakitekwa, maji yatafanya nini? Mnasema mnanunua ambulance au mnajenga hospitali. Mnajenga hospitali kwa ajili ya mbwa au kwa ajili ya binadamu? Kama mnajenga hospitali kwa ajili ya binadamu, lazima kwanza binadamu awepo ndio hospitali iwepo.